Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Tamka kwa sauti. Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Kwa ukiona mtu anatembea kwa ujasiri, yaani mtu aliyeokoka ndiye mtu anatakiwa atembee kwa ujasiri kuliko mtu yeyote.
Oh, hallelujah. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi sijui mnatembeaje. Wewe unatembeaje? Watu wa Mungu mnatembeaje tembeaje? Yaani unatembeaje? Yaani wewe unajichukuliaje katika maisha yako? Yaani unajichukuliaje? Unajichukuliaje? Unajichukuliaje hapo blaza? Yaani how do you feel? Unajichukuliaje kwenye maisha yako? Yaani unajichukuliaje ukiwa unaishi? Unajichukuliaje? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa lazima ujue namna ya kujichukulia. Lazima ujue namna ya kujichukulia. Bwana asifiwe. Na lazima ujue unaenda wapi kwenye maisha haya.
Amen. Amen.
Lazima ujue ulizaliwa kufanya nini duniani. Na uanze kukifanya hicho kitu ambacho ulizaliwa kukifanya.
Oh, hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa vitu vizuri vyote tunavyoviona duniani viliumbwa kwa ajili yetu. Kila kitu kizuri duniani kiliumbwa kwa ajili yetu.
Amen.
Ukiona watu wanagundua mitandao ya Facebook, mitandao ya Instagram, mitandao ya YouTube, mitandao ya Twitter, mitandao hiyo ni kwa ajili yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kwa ajili yako kupiga injili kwenye mitandao, kutangaza biashara yako kwenye mitandao.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kutangaza kipaji chako ndani ya mitandao. Bwana asifiwe. Unajua watu wamemwachia adui mitandao ndio shida.
Amen.
Watu wamemwachia adui mitandao, hiyo ndio shida inaanza hapo. Kwa adui ametawala mitandao. Bwana asifiwe. Kwa kama unamwachia adui atawala mitandao, kila unapoingia kwenye mtandao unakuta kuna vitu vya adui vimejaa.
Amen.
Lakini Mungu alitumia hiyo makusudi kuwaruhusu watu wagundue hivyo vitu. Kila kitu ambacho ni chema duniani ni kwa ajili yako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kila kitu ni chako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa na smartphone sio kwa ajili ya kupiga simu tu mawasiliano. Hiyo smartphone sio kwa ajili ya vichekesho. Kuna watu wanachukua wananunua simu ya 200,000 au 300,000. Lakini kazi kubwa ni kuangalia vichekesho. Kazi kubwa ni kuangalia vichekesho. Iweke hiyo background. Weke muziki kwa mbali. Kazi kubwa ni kuangalia ni vitu gani? Vichekesho. Ni tatizo hilo. Bwana asifiwe. Ni tatizo.
Amen.
Haitakiwi. Bwana asifiwe. Ukiona magari mazuri barabarani, sio kwa ajili yao, ni kwa ajili yetu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiona vitu vizuri ni kwa ajili yako.
Amen.
Tatizo unajiona kwamba ni mtu wa chini. Hapana. Usijiangalie kulingana na leo.
Asante Yesu.
Jiangalie wapi naenda.
Oh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikupe mfano wangu ili uelewe. Nikupe mfano.
Amen.
Mimi hapa nyumbani kwetu baba yangu yaani hana uhakika, yaani haamini kwamba mimi nahubiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndugu zangu wengine hawaamini kwamba nahubiri. Lakini siku moja nikamwambia mzee wangu kwamba nilimwambia kwamba mimi nafanya huduma. Nilimwambia kwamba nimeitwa. Bwana asifiwe. Lakini hakuniamini.
Amen.
Na kuna baadhi ya marafiki zangu na ndugu zangu hawana uhakika kwamba mimi nina huduma nimeitwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa angalia watu wamekuzunguka afu hawaamini kile kitu unafanya. Wanaongea kinyume na kitu unafanya. Siku moja nimeposti kwenye Facebook. Kwa jamaa ananiambia, Musa na wewe umekuwa nabii. Anambia Musa na wewe umekuwa nabii. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani maana kulingana na akili zao mimi sifai kuwa na. Maana wewe haufai kumiliki mali. Haufai kufanikiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa viwango vya kufanikiwa hauingii na group la watu. Unaingia kutokana na nguvu ya moyo wako.
Amen.
Moyo wako umeweka wapi? Yaani moyo wako, nafasi ya moyo wako umempa nani? Ile nafasi ya moyo wako, ile eneo ile, umemweka Yesu au umeweka maneno ya watu? Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani hatua ya kuinuka ina pili ya leo.
Jumapili ya leo
Nakupa moyo wangu.
nakupa moyo wangu.
Jumapili ya leo natamka ya kwamba nakupa moyo wangu, ninakuita e Bwana, ninakuita Yesu, uingie ndani ya moyo wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Jumapili ya leo natamka ya kwamba nakupa moyo wangu, ninakuita e Bwana, ninakuita e Yesu, uingie ndani ya moyo wangu kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu.
Ninaiita nguvu yako e Bwana, ingie ndani yangu, Ninaita nguvu yako Yesu, ingie ndani yangu.
Ninaita nguvu yako ingie ndani yangu. Ninaita nguvu yako Yesu, Ingie ndani yangu.
Ninauita moto wako Roho Mtakatifu uingie ndani ya moyo wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaita moto wako Roho Mtakatifu uingie ndani ya moyo kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
Kila kilicho ndani yangu ambacho ni adui wa moyo wangu kiniachie kwa jina la Yesu, kiniachie kwa jina la Yesu, kiniachie kwa damu ya Yesu, kiniachie kwa jina la Yesu.
Kila kilicho ndani yangu ambacho ni adui wa moyo wangu kiniachie kwa jina kiniachie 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 kila mkono uachie
Kila mkono wa adui uachie moyo wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
katika jina kwa damu Kwa jina kila nguvu ya uachie kwa jina
Kila nguvu ya adui iachie moyo wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Omba, tamka, mwambie Mungu nakabidhi moyo wangu kwako, mwambie Mungu nakabidhi moyo wangu kwako. Shitapa rokitapa shatapalika tatapa zedeba antekepepe likabashete likabaha rekete parika tabagande shete parukia gande shete paruske biliaka zekete paruske gante zikata paruske pagalia shekete paruske pagalia shekete paruske pagalia shete paruske pagalia shekete paruske papa zikata paria shekete pagalia shekete paruske zikata payete. In the name of Jesus. Shekete paruske shekete paria kate shete paruske pagalia shete paruske papa shekete paruske pagalia shekete paria shekete parekete shekete paria kata shekete paruske dia shekete parikata shekete parukadia shekete parikata rikatoskete shekete pariakate shekete pariakata shekete paruskete rikapasata rikete pasukete shekete paruskete shekete paruskete. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shekete pariakate shekete parikata rikata pasakata shekete paruskete shekete paruskete. In the name of Jesus. Shekete paruskete shekete paruskete shekete paruskete shekete paruskete
Katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, moyo wangu moyo wangu
shekete parekete shekete parikata shekete pariakate.
utawale moyo wangu sasa, utawale moyo wangu sasa, utawale moyo wangu katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Katika asante, asante, asante Bwana Yesu, asante.
Endelea kumshukuru Mungu hapo ulipo. Endelea kumshukuru Mungu hapo ulipo. Roho Mungu ananiambia, Roho Mungu ananiambia anataka kuponya kizazi. Kuna shida ya kizazi Mungu ananionyesha. Kuna shida ya kizazi. Kuna ndugu yote anaitwa Ruth, Ruth L, Ruth. Ruth. Kuna ndugu yote anaitwa Ruth. Kuna ndugu yote anaitwa Ruth. Haujui. Mungu ananiambia una shida ya kizazi, nataka kukomboa. Sijui kuna shida gani kwenye uzao wako, uzao. Mungu ananiambia kwa habari ya uzao. Mungu ananiambia kwa habari ya uzao kwenye maisha yako. Sijui changamoto gani unapitia, lakini Mungu ananiambia niombee kwa habari ya uzao. Kwa habari ya uzao. Ramande kida bahazelia. Jamande kida bahazelia. Jalia paradia hazadi ante kida bahande. Mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu. Name of Jesus. Name of Jesus. Kila adui alipambana na uzao wako ikuachie. Kila nyoka iliyotumwa kinyume nawe ikuachie. Name of Jesus. Name of Jesus. Name of Jesus.
Rabashete Librahante Jemande Kidabahante Jabadia Ante Rikabarade de Debosha Rikabasante de Debo. Mighty name of Jesus. Kwenye familia yenu ni wangapi? Kwenye familia yenu ni mtoto wangapi?
Eh?
Kwenye familia yenu ni mtoto wangapi?
Mimi nimezaa nane, walikufa watoto wanne.
Walikufa watoto wanne. Mungu ananiambia kuna shida. Can you imagine mtu amefiwa na watoto wanne? Watoto wanne walikufa kwenye uzao wenu?
Kwenye uzao wetu.
Kwenye uzao wenu nyinyi.
Hapo nilipoolewa.
Ulipoolewa.
Nilipoolewa kwenye uzao wangu.
Yaani kwako wewe au wewe?
Mtoto wa kwanza.
Waliofariki ni wa wapi?
Mimi hao ni wa kwangu.
Wa kwako waliofariki watoto wako uliowazaa wewe.
Wa kwangu. Wanne. Ni wazaa mimi.
Unaona Mungu anazungumza. Anasema kuna shida kwenye uzao, kuhusiana na uzao. Jaribu kufikiria maumivu, mtu anapoteza watoto wanne. Watoto wanne wanapotea. Watoto wanne wanapotea. Mungu ananiambia kuna nyoka ambayo adui aliituma kinyume nawe iliyokula watoto. Kuna nyoka ya kipepo ambayo ilitumwa ili kuharibu uzao wako. Huyo ni mgeni hapa au ni mgeni? Anarudiaga. Mama ni jirani yako huyo.
Ni jirani,
Jirani yako.
ni jirani yangu, ameolewa jirani na hapo nyumbani kwangu hapo. Kwa hiyo ananielezea watoto wanne wamefariki, ni kweli, lakini ana mmoja tu ambaye yupo hai.
Wa kiume. Ana miaka mingapi? Ana miaka mingapi? Anasoma
Na miaka 14 soma msalaba.
Msalangwe. Alikuwa ndio wangapi yeye?
Wa kwanza.
Ni wa kwanza. Waliofuata wote wakafariki. Mungu anataka kurejeshea uzao wako. Mungu anataka kurejeshea uzao wako. Mungu anataka kurejesha uzao wako. Inua mikono yako juu. Wote inua mikono yako juu. Sema Baba, kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu,
kila kilichoibiwa kwenye maisha yangu kirejee, kirejee, kirejee.
kila kilichoibiwa kwenye maisha yangu kirejee, kirejee, kirejee.
Kila kilichoibiwa kwenye uzao wangu kirejee, nakiita kirejee, nakiita kirejee, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila kilichoibiwa kwenye uzao wangu kirejee, na kiita kirejee, na kiita kirejee, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Jambe rabahaze bibahanta kidaba. Kila nyoka iliyotumwa kupambana na uzao wako leo, natamka urejesho, natamka urejesho leo, natamka urejesho leo.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Mighty name of Jesus, name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Mwache kwa jina la Yesu, mwache kwa jina la Yesu. Mighty name of Jesus, mighty name of Jesus. Kila nyoka, kila madhabahu inapambana nawe, ninakupaka haya mafuta kwa jina la Bwana. Ninakupaka haya mafuta kwa jina la Bwana. Mama anaishi na mume wake. Anaishi na mume wake. Peleke mic. Mama, unataka kuzaa mtoto?
Ndio.
Unataka watoto?
Ndio.
Mungu anakupa uzao wako, akurejeshee. Sawa.
Sawa.
Nakupaka haya mafuta kwa jina la Bwana. Nakupaka kwa jina la nani? La Bwana. Nakupaka haya mafuta kwa jina la Bwana. Hakuna atakayekuzuia. Kila nyoka iliyotumwa kinyume nawe. Pastor anaenda wapi? Jaenda. Mume wake anaruhusu kwenda. Siku moja mwalike mchungaji aje kwako, sawa?
Sawa.
Mwalike mchungaji, ongea na mume wako, mwalike mchungaji aje kwenu.
Sawa. Sawa.
Na watoto walikufa watoto ukiwa wapi? Ukiwa kwenye ile eneo.
Nilikuwa na hilo eneo.
Ukiwa hapo hapo.